Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha Mtaalam Network ambapo nakwenda kushirikisha jinsi unavyoweza kutengeneza fedha kwenye mtandao wa internet kwa kutumia blog, mitandao ya kijamii na hata tovuti. Na leo nakwenda kushirikisha vitu vitatu ambavyo unaweza ukawa navyo na ofisi yako ikakamilika. Yaani ofisi ya kwenye mtandao wa internet haihitaji vitu vingi. Unaweza kuwa na vitu vitatu tu. Na kwa mfano hapa nakuonyesha vitu vitatu. Cha kwanza ni kompyuta kama hii ambayo hii unatumia kuandika kama unavyoona hapa. Pili, unaweza kuwa na simu au tablet kama hii ambayo unatumia kushare na ku connect na wasomaji wako. Na tatu, unaweza kuwa na simu kama hii ambayo inaweza kama ndo benki yako, yani hela inaingia hapa. Kwa hiyo unaandika, una share, alafu hela inaingia hapa. Na pia unaweza kuwa na kijitabu kama hichi ambacho unaandika vile vitu vyako ambavyo ni muhimu kwa kulingana na kitu ambacho unataka kuzalisha zaidi, labda mawazo ambayo unayapata au maoni ambayo watu wanayatoa, alafu unayaandika vizuri, alafu unapata kitu cha kuweza kuwashirikisha watu. Kwa hiyo nachotaka kukuambia ni kwamba kwa gharama ambayo sio kubwa sana, una uwezo wa kuwa na ofisi yako ambayo unatumia kutengeneza fedha kwenye mtandao wa internet. Au wakati mwingine unahitaji hata kuwa sema ukakodi eneo kubwa ambalo utaifanyia kazi, unahitaji kuwa na vitu vingi, bali unahitaji kuwa na vile vifaa ambavyo vitakuwezesha wewe kuweza kuwapa watu kile ambacho unaweza kuwapa, alafu baadaye wakarudisha, wakanunua zaidi kutoka kwako. Kutengeneza fedha kwenye mtandao wa internet ni fursa ambayo kila mtu anapaswa kuitumia. Nilikuwa nasema hivi, nasema kama wewe ni kiumbe hai, ni mtu ambaye uko hai, ambao unaniangalia hapa, ambao unatumia simu, unatumia mtandao wote wa kijamii, basi kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho ni blog. Hiyo ni full stop. Naweza nikasema niishie kwamba unahitaji kuwa na blog. Iwe unapenda iwe kuna kitu unauza au huuzi, iwe kuna unatengeneza fedha mtandao au hutengenezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu blog ndiyo nyumba yetu mpya hapa duniani. Blog, kwa sababu sasa hivi tunaishi kwenye zama za taarifa. Mtu yoyote anapotaka kujua kuhusu wewe, sehemu ya kwanza anakuangalia ni kwenye mtandao, anakwenda Google. Hata mimi nikitaka kujua kuhusu mtu, bana nataka kukutana na mtu na tabia au mtu amenitumia chochote, na tabia kuingia Google kwanza na kusearch jina lake. Labda nataka kumpa mtu kazi, na search kwanza jina lake kwenye Google ili niletewe taarifa zake, sababu wanasema mtandao huwa hausahau. Wanasema internet never forget. Chochote ambacho kama kuna picha yote umeshakuweka kwenye mtandao na nini, tukiitafuta tunaipata, tunajua mtu ni aina yake ikoje. Sasa hii blog inakusaidiaje wewe kama wewe? Tuseme tu kwanza hutaki kutengeneza fedha. Tuseme wewe ni kijana, mfanya kazi, mfanya biashara ambaye una shughuli zako tofauti kabisa, hazihusiani na mtandao wala nini. Unapokuwa na blog inakutengeneza wewe kama wewe, inakubrand, inakutengeneza wewe jina kwa namna utakavyoita. Wewe utaita jina lako labda kama Makirita hivi, au utaita jina lingine kama Amka Mtanzania, Kisima cha Maarifa. Kuna kitu ambacho kinakusimamisha wewe kwenye mtandao ambacho mtu akienda kusearch Google kuhusu jina, akisearch jina lako au chochote, italeta zile taarifa zako ambazo unaziweka kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa kama una kitu chochote ambacho unakifanya, labda sema umeenda kuomba kazi mahali, wewe labda ni mtu wa afisa labda maendeleo ya jamii, labda kitu kama hicho. Alafu kwa muda wako wa ziada tu umekuwa ukiandika kuhusu mambo ya kijamii, labda kuhusu watoto yatima, kuhusu mambo yote ya kijamii, kuhusu namna jamii inavyozidi kuwa inaweza kuwa bora. Sasa katika unapoenda kuomba kazi labda wanakuuliza okay sasa, labda wanakuuliza okay, labda uzoefu wako ni kipi ambacho umekifanya tofauti. Kama mpo watu watano, kila mtu ana degree labda ya hiyo afisa maendeleo ya jamii, ana sifa zinafanana. Wewe ukamwambia mimi ninao blog yangu hii hapa ambayo huwa najielimisha jamii kuhusiana na namna ya kuwa na jamii bora zaidi. Alafu watu wakaingia wakaangalia wakaona namna ambavyo unawaelimisha watu. Moja kwa moja utapewa kazi wewe ambaye umekuwa unatumia muda wako wa ziada kuwaelimisha watu kuhusiana na kile kitu. Na haikugharimu kitu chochote, ni hata ukiwa na simu tu ambayo unaitumia ile ile, alafu ukawa unashirikisha dunia kile ambacho unakifanya, inatosha kukusimamisha wewe pembeni, tofauti na wale ambao hawana kitu kama kile. Mfano mwingine, kama ni mfanya biashara, labda sema unauza tairi za gari, unauza magari, unauza nguo, chochote kile ambacho unakiuza, hata kama hauzi kwenye mtandao, unaweza kuwa unapenda kukifuatilia kile kitu. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo naambia wafanyabiashara wote ni kwamba jua zaidi kuhusu biashara yako zaidi ya mtu mwingine yeyote.
Yaani kama unauza nguo, jua kuhusu nguo, nguo yaani kuanzia kutengenezwa, inakaaje, matumizi yake, unaifuaje, maji ya moto, ya baridi, mashine, vyote vile unapaswa vijue. Sasa unapokuwa una interest na kile kitu, unajua zaidi. Unapomuelezea mtu kuhusu nguo, anajua huyu mtu anajua kuhusu nguo. Sasa njia nzuri ya kujifunza kuhusu kitu, mara zote nawaambiaga watu, ni ukiwa na blog. Unapokuwa na blog inakusukuma wewe kujifunza. Unajifunza, alafu unawashirikisha watu, okay, leo nimejifunza kuhusu labda nguo gani ufue kwa mashine, nguo gani usifue kwa mashine. Leo ni nguo gani ufue kwa maji ya moto, maji ya baridi. Nguo zipi utumie sabuni kali, zipi usitumie sabuni kali. Sasa mtu anaweza kama amekwama tu anataka kujua sasa ufuaji wa nguo. Unaelewa? Akaenda Google akaandika vile. Akiandika vile inakuja inaitwa blog yako moja kwa moja ambayo inaelezea kuhusu ufuaji wa nguo. Alafu baadaye utamwambia kwamba mimi na ataendelea kufuatilia sasa kwa sababu anakuchukulia kama ni expert au ni mtaalamu kwenye lile eneo. Kwa hiyo chochote unataka kufanya, blog inakupa, nawaambia watu kwamba blog itakupa wewe jukwaa la kuweza kusimama na kufanya kile ambacho unataka kufanya. Haihitaji mtu akutunuku wewe bwana, wewe shika hichi au wewe fanya, wewe ni kuanzia sasa tunakwambia wewe utaanza kuzungumza hichi. Hapana, wewe tu unajisikia kufanya nini, unafanya. Nikupe mfano mmoja. Mimi wakati naanza kuandika mwaka 2012 13, nilikuwa na makala, naanza kuandika, naandika makala ambazo napenda kuandika kuhusu mafanikio, kuhusu fedha, kuhusu biashara. Sasa nikaenda kwa mhariri mmoja na makala ambazo watu kama shauri, bwana, makala zako nzuri, peleka gazeti fulani watazikubali. Nilipofika pale, mhariri akaniambia makala zako ni nzuri, lakini wewe ni nani? Unaongea, yaani unaandika kwa authority kama nani? Okay, kwa hiyo hakuziandika, hakuzichukua kwa sababu sikuwa na jina lolote lile wakati ule. Kwa hiyo nikarudi sasa nasema okay, sina blog yangu mwenyewe, hakuna mtu anauliza wewe ni nani kwa nini kwenye blog yangu. Kwa hiyo nikaandika kwenye blog kwa muda mrefu. Baadaye yule yule mhariri akaja akanitafuta kwamba okay, basi tunaomba makala zako tuzichape kwenye gazeti. Sasa kama ningesubiri anikubali kwamba mimi ni nani ndo aanze kuchapa, isingetokea. Lakini kwa sababu nimeidhibitisha mimi ni nani, kwa sababu nimeweza kutumia fursa ya blog nikafanya kile ambacho naweza kukifanya, nikashirikisha dunia kile ambacho nashirikisha, kikawa kizuri na watu wakakipenda. Na mpaka yeye sasa baadaye akasema okay, sasa basi leta kazi yako tu tuiweke hapa zaidi. Kwa hiyo nimekuwa nasisitiza sana kuwa na blog. Kuwa na blog kwa vyovyote vile, wewe ni mwanafunzi, kuwa na blog itakusaidia sana kujifunza. Kama unajifunza labda programming au unajifunza labda website, kutengeneza website au nini, tumia ile blog yako kuna step kwa step tunaeleza watu. Unajaribu tafuta mtu yoyote ambaye unamfundisha. Kama mtu labda chukulia mtu ambaye hana uelewa wa ile fani unaisomea wewe, alafu unajaribu kumuelewesha kwamba ina umuhimu gani. Hii inakufanya unaelewa zaidi. Hakuna njia nzuri ya kuelewa kitu kama kufundisha. Unasoma kitu unaelewa, alafu unajaribu kumfundisha mtu ambaye hawezi kuelewa. Unampa ile kama vile unamuelezea bibi yako labda kwamba anaelewaje kuhusu kitu fulani. Kwa style hiyo tu ndogo ndogo, kila siku unaweka kitu pale, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, alafu baadaye unajikuta umetengeneza wafuasi wengi ambao wanategemea kusikia kwako. Au kuna kitu kinakupa hasira tu, yani mambo yanavyoenda hauridhiki na mambo yanavyoenda. Kuna kitu kinakuumiza ndani yako, unaona kwamba this is not, hii sio sahihi inavyoenda hivi. Alafu unaweza ukatumia ile kuandika, ukatoa yale maoni yako. Hakuna ambaye atakuzuia kufanya vile. Ukapata watu ambao nao wanaona sio sahihi kama wanavyoona wewe, alafu mnatengeneza jukwaa lako ambalo mnajadiliana kuhusiana na lile swala. Kwa hiyo rafiki yangu, ni kuambia tena na tena kwamba kama upo hai zama hizi, unahitaji kuwa na blog, kwa sababu uzuri kama nilivyosema, mtandao hausahau, internet does not forget. Blog yako kwanza kaandika leo, kesho, kesho kutwa, siku nyingi kwa wala haupo tena, watu wakafaidika na yale ulikuwa unayafanya leo. Labda ni mambo yanavyoenda tu, unajaribu kuya document, kuyaandika, labda kitu gani unajifunza kila siku, weka pale. Haikugharimu kitu, lakini inaweza kukutengenezea namna fulani ambayo watu watakuchukulia kama mtaalamu, kama expert, kama mtu gani ambaye unawashauri zaidi. Ninao watu wengi ambao nimewashauri waanzishe blog ambao sasa hivi wanaitwa kwenye TV, wanaitwa kwenye radio, wanaitwa kwenye magazeti kwa sababu wameonekana, hawakusubiri kwamba okay naye ataniona aje anichukue. Wametoka mbele, wamefanya kitu, wameonekana, wameitwa na wamefanya kazi na watu wengine zaidi. Kwa hiyo ni kusisitiza sana rafiki, kama una simu, hata simu ndogo tu, smartphone, sio lazima iwe tablet kama hii. Simu tu ambayo inaweza kuingia kwenye mtandao wa internet, unaweza kuwa na blog. Na urahisi ni kwamba nimekuletea kwenye Mtaalam Network, nimekuletea blog moja nzuri sana ambayo blog na kutengenezea kila kitu. Wewe unachokifanya ni kuendesha tu, kuweka, kuandika tu kwa siku, kushare, basi. Mengine yote kwa uhitaji hata kujua, hata kama unaweza tu kumiliki Facebook, WhatsApp, basi na hii blog unaweza kuimiliki. Wewe ni kuandika, Unaweka picha yako pale, una share chochote kile, alafu nakusaidia unaweza kupiga hatua. Blog hii inaitwa Mtaalam Blog, ambayo unaipata kwa gharama ya shilingi 30,000 tu, na kila mwezi unakuwa unachangia shilingi 5,000 ili uweze mtandao ule uweze kuwa hewani kila mwezi. Ni blog ambayo itakuwa rahisi kwako, itakusaidia kujieleza. Saa nyingine kujiexpress, wasema kujieleza, imekuwa inalaumiwa sana kwamba vijana wa Tanzania wengi hawawezi kujieleza. Akipewa nafasi ya kujieleza hivi, anaanza kujingatangata, hajui aseme nini. Lakini ukiwa na blog yako ambayo unashirikisha ile mawazo yako kila siku, unapanga hata namna ya kueleza mambo yako. Kuna watu wana point nzuri sana, wanajua kitu sana, lakini hawezi kukipangilia kikamvutia mtu akasikiliza. Anaweza kaongea, anaongea ongea na ruka ruka, alafu watu hawaelewi huyu jamaa ana mawazo gani. Unapata shida sana kumpata. Lakini ukishakuwa na blog yako, unajifunza kupangilia mambo yako. Hata kama hutatumia kutengeneza kipato, utajifunza kupangilia mambo yako, namna ya kuleta wazo. Utajifunza namna ya kuuza, kuwashawishi watu wabadilishe point A kuja point A, waache kufikiria walichokuwa wanafikiria zamani, wafikirie wanachofikiria sasa hivi. Ni sehemu ya blog pia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama unaona hichi kipindi ninachokuonyesha, unachokiangalia hapa, na kushauri sana kuwa na blog. Wakati mwingine tu kwa ajili tu ya kufikiri, kwa sababu nakwambia kitu kimoja, hakuna kazi muhimu, hamna kitu muhimu zaidi hapa duniani kama kufikiri. Wanasema thinking ndio the highest paying job. Lakini cha kushangaza watu wengi hawafikiri. People don't think. Watu hawafikiri kabisa. Wanakwenda mindlessly. Ushanielewa? Kuna mfano mmoja hivi wanasema kwamba nani, kuna mtu yani kulikuwa na kondoo anapita wengi, alafu mtu akafunga kamba. Sasa wale kondoo wa kwanza walikuwa akifika pale wanaanguka, wa pili anaanguka, wakajifunza kuna kamba hapa. Kwa hiyo wakawa wanafika wanaruka, wanaruka, wanaruka. Baadaye mtu akatoa ile kamba. Kondoo wote waliofuata nyuma walikuwa wanaruka, wanaruka. Hakuna kamba lakini kondoo wanaruka. Kwa nini wanaruka? Kwa sababu wale waliopita walikuwa wanaruka, naona okay, basi tunafanya nini basi na sisi turuke. Kwa hiyo ninachokutaka rafiki kwamba unapokuwa na blog ni kwamba kinachotokea kwamba utaweza hata kufikiri tofauti. Unaweza watu wote wanafikiria kwamba kila mtu anafikiria okay basi tutafute kazi. Lakini ukasema no, kwani tutafute kazi? Hebu tufikirie kitu tofauti. Ukaja na wazo tofauti, ukafikiria. Unajaribu kujichallenge tu wewe mwenyewe. Unaweza bila sababu yote ya msingi ukaamua kwenda against watu, ukatengeneza hoja zako kwamba kwa nini hiki sio sahihi au kwa nini hichi ni sahihi, alafu ukaweza kujifunza hivyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile rafiki, nakwambia kwamba unahitaji blog kwa ajili kama unataka kutengeneza kipato, kama unataka kukuza biashara yako, na kama na kutambulisha tu wewe kama wewe kwenye dunia ya sasa ambayo kila kitu kinatafutwa kwenye mtandao wa internet. Karibu sana rafiki, kama unahitaji kuandaa blog yako nzuri ambayo utaitumia kujitengenezea jina lako kwenye mtandao wa internet, na mimi nitakusaidia kwa hilo kwa gharama ya shilingi 30,000, na kila mwezi unachangia shilingi 5,000. Niandikie sasa kwa njia ya WhatsApp simu namba 0717 39 62 53, alafu tu nitakupa maelekezo kamili. Na endelea kutembelea www.mtaalam.net ili uweze kujifunza zaidi jinsi ya kutengeneza kipato kwenye mtandao wa internet kwa kutumia blog. Shamba jipya, biashara mpya yoyote ile, fursa zote sasa hivi zinahusisha mtandao wa internet. Kama haupo kwenye internet, haupo duniani. Yeah, if you are not on the internet, you doesn't exist. Siku hizi watu wana Google, taka taarifa yote ana Google, anatafuta anapata. Sasa na wewe hakikisha unakuwa sehemu ya mtandao huu wa internet. Karibu sana tufanye kazi pamoja kwenye Mtaalam Network, na karibu sana upate blog yako ambayo utaitumia kujitambulisha kwenye dunia na kutoa mawazo yako hapa duniani. Karibu sana.